Mtazamaji wa NRH Digital, tunaendelea na stori za mobile kutoka katika hospitali ya rufaa ya Nkinga au wanasema huduma ya mkoba kwa maana ya RCH, huduma ambayo inahusisha baba, mama na mtoto. Na hapa tupo katika kijiji cha Mwazizi ikiwa ni kilomita 60 kutoka ilipo hospitali ya rufaa ya Nkinga ambayo iko katika tarafa ya Manonga, na sisi tuko katika tarafa ya Igunga ikiwa ni kilomita chache sana kufika katika halmashauri ya Igunga. Na hapa tunakwenda kuzungumza na wananchi kuhusiana na huduma ambazo wanazipata kutoka kwa wataalamu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga. Labda dada, habari yako?
Salama kaka, za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Elipendo James Nakomolwa.
Una hapa wewe ni mkazi wa hiki kijiji cha Mwazizi?
Ndiyo, ni mkazi wa hapa.
Sawa, hebu tuambie unazungumzaje kuhusiana na hizi huduma za mobile ambazo zinaletwa na wataalamu kutoka Nkinga?
Ni kweli hizi huduma kweli mnatusaidia sana na zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine, tena vizuri, kwa sababu tuko mbali na huduma. Huduma kama unavyoona hospitali hamna, na tunahangaika mama wajawazito, watoto, kwa hiyo hata watu wengine tofauti na watoto. Kwa hiyo tuko mbali na huduma. Kwa hiyo mnapotuletea huduma kama hizi kweli tunafurahi, kwa sababu zinaturahisishia sisi wamama, hata namna ya usafiri barabara hamna.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo namna ya kunyanyuka kwenda kliniki kule mbali tunakuwa tunapata tabu sana.
Sawa.
Kwa hiyo mnapotuletea huduma hizi kweli tunafurahi, kwa sababu kwa ufupi, yani mnakuwa mnatusaidia sana wamama.
Okay. Sawa. Sawa, wito wako ni upi kwa serikali kama ulivyosema kwamba maeneo hapa zahanati bado haijakamilika, pengine wito wako ni upi lakini pia kwa viongozi wa Nkinga hospitali?
Viongozi wa Nkinga na serikali kwa ujumla, tunaomba kilio chetu ni huduma ya hospitali au zahanati, waturejeshee, watuletee, kwa sababu kwa njia hiyo watatuepushia usumbufu wa kwenda mbali.
Mtazamaji wa NRH Digital, hapa ninaye mwanamama ambaye ni mkazi wa kijiji hiki hapa cha Mwazizi na atakwenda kujitambulisha majina yake na kwa namna gani wananufaika na huduma hizi za Nkinga Hospital. Dada, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Pengine unaitwa majina, unaitwa nani? Jina lako ni nani?
Naitwa Rehema Edison Makaranga.
Wewe ni mkazi wa kijiji cha Mwazizi? Hebu tuambie unanufaika kwa namna gani na huduma za Nkinga? Yaani watu wa Nkinga wanapokuja hapa wanawasaidia kwa namna gani?
Tunasumbuliwa na jambo la kupata hospitali. Hatuna zahanati, zahanati ni ya mbali, tunachukua muda mrefu. Wakati mwingine wamama wanaharibu watoto tumboni. Kwa hiyo tunahitaji huduma iwe karibu.
Umesema mnaenda mbali, mnaenda wapi? Yani mkitaka kwenda kwenye kliniki, yaani huwa mnaenda wapi? Huduma za afya mnazipataga wapi?
Tunaenda Bukoko
Bukoko. Bukoko kuna umbali wa kiasi gani? Yaani unatumia umbali gani?
masaa 4
Masaa 4 ukiwa unatembea au baiskeli ama au gari?
ukiwa na baskeli.
Masaa 4.
Ila ukiwa na gari saa 1 unaweza.
Mtazamaji wa NRH Digital, mbele yangu hapa ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwazizi na atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini yeye kama mwenyekiti ni kwa namna gani wamechukua hatua kuhakikisha wananchi wa kijiji hiki wanapata zahanati. Kama ulivyosikia, wananchi wamekuwa wakizungumzia swala zima la uhitaji wa zahanati, na atakwenda kuzungumzia wao wamechukua hatua gani ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya karibu. Kama ulivyosikia wananchi wamezungumzia kuhusiana na uwepo wa huduma hizi mbali, maeneo ya mbali zaidi ya kilomita 9, 10, kama vile maeneo ya Bukoko, maeneo ya Nanga na maeneo ya jirani amekuwa akihangaika. Labda habari yako mheshimiwa?
Mimi hapa ni ndugu Ng'olu Nyali, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwazizi.
Ndio.
Nazungumzia kijiji changu kilichangia michango, ilikuwa wanachanga 10,000 na mfuko mmoja. Walipomaliza kuchanga wananchi, tukajenga kosi ambaye zifuatazo. Tumefikia jengo letu la zahanati limefikia usawa wa madirisha na tumeshafunga renta. Sasa hivi mchakato tulio nao wametuchangia wa MCOS kama 500,000 na kijiji kimeahidi sungusungu wametuchangia kama 1,400,000 na 2 milioni aliyoitaja mbunge Alisema atatoa milioni 2 pamoja na milioni 2 za kuweza kuleta mifuko 100. Hiyo mifuko ndio itatuinua mpaka tutafikia usawa wa kumaliza lenta yetu ya madirisha kwa juu. Kinachotakiwa hapo, ninaomba msaada kijiji changu kiaminiwe na wa viongozi aina mbalimbali na wengine waongozi wa hali ya juu, kwa sababu watu wanaoteseka ni wananchi wa hapa.
Sawa.
Kwa mfano kama mama wajawazito wanasumbuka, wanatembea kilometa kutoka hapa kwenda Katani Bukoko kama kilometa 9, na wanaenda kata jirani kama kata ya Nanga.
Sawa.
Wanatembea kama kilometa kama inaweza ikawezekana au 15. Sasa hapa tunaendelea na usumbufu huo. Tunayotakiwa ni msaada zaidi wa hapa.
Sawa. Tunaona maeneo mengine hasa kwenye vijiji wananchi wamekuwa wakichanga wao. Kwa mfano wanachanga hatua ya kwanza kama ulivyosema, mmefanya hatua ya kwanza, mmefikia kwenye usawa wa madirisha. Wanachanga hatua ya pili, na ikifika hatua ya juu kabisa serikali inafanya utaratibu wa kumalizia pengine. Labda nyie hamjafanya hatua nyingine, nyie kama wananchi, yani kwa maana wanakijiji hamjafanya uchangiaji kwa hatua nyingine ili zoezi hilo lisilale, yani ili zoezi liendelee.
Kinachotakiwa hapa tuone ile mifuko ya mbunge 100, tuone kwamba itainua kosi ngapi.
Sawa.
Zikiinuka hizo kosi tutajua kwamba labda tumepeleza au kufunga lenta. Wananchi tulikaa nao kitako kwenye mkutano, tumeanzia kikao cha ndani cha kamati ya serikali ya kijiji, tukaja kwenye mkutano wa hadhara.
Sawa.
Wananzengo waliahidi kwamba watachanga kwa shilingi 3,000. Pingamizi kinachotusumbua ni kitu kimoja.
Sawa.
Mwaka uliopita ilikuwa changamoto, watu walikuwa njaa sana, na mwaka huu mvua imenyesha kubwa sana, wengine wa sehemu za mabonde hawakufanikisha chakula. Ndiyo maana kwenye kamati tukaona kwamba nafuu tutenge kitengo kidogo, wananchi watakuwa wanachangia 3,000. Ndiyo hizo inaweza ikatusaidia labda kufunga nini lenta. Mi naishia hapo.
Haya. Asante. Mtazamaji wa NRH Digital, kama ulivyomsikia, huyo ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwazizi. Ameomba serikali na hasa wadau wa maendeleo, hasa wadau wa afya kuwashika mkono wananchi wa kijiji hiki. Wanasafiri umbali mrefu, na tumezungumza na wananchi kama ulivyowasikia, wamezungumzia kuhusiana na athari ambazo zinawapata wamama wajawazito pale wanapohitaji kujifungua. Hospitali ya Rufaa ya Nkinga imekuwa ikileta kliniki hapa kila mwezi, lakini pia swala zima la kujifungua wananchi wanalazimika kwenda umbali mrefu kama ulivyomsikia mwenyekiti, lakini kama ulivyosikia wananchi wamezungumza hapo zaidi ya kilomita 9, kilomita 10 na kitu, maeneo ambayo ni ya mbali, lakini pia miundombinu sio mizuri hapa, na hasa nyakati za masika, kwa maana ya kwamba sisi wenyewe tumepata changamoto katika kupita kulingana na mazingira ya kijiji hiki hapa. Na endelea kufuatilia NRH Digital.